Toka hood mpaka kwa wanangu wa chuo kikuu. Hey, na mwaka huu wote tunataka kwenda juu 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 juu. Washa dogoli, washa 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 dogoli, washa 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 washa.
Hamna mtu aliyekimbia Mikocheni. Mikocheni itabaki kuwa Mikocheni ya kwetu na itabaki kuwa roots, chimbuko letu, mimi na Country Boy. Sawa bwana. Kwa hiyo huyu Tony Cozin yeye mwenyewe anapiga piga makelele. Kwanza Mikocheni hawezi kuibeba. Yeye mwenyewe katoka Tabata kaja Mikocheni, Country kampokea, kaja kama chawa. Sio, umeelewa? Yeye wafikia ataweza kuibeba Mikocheni yule? Mikocheni ambayo anafikiria yeye anaweza kaibeba ni kile kitongoji tu kidogo ambacho anaishi yeye, kama pale Swige za Ulole sijui, au sio bwana, hapa mitaa Five Ways Forest, sehemu ambayo anazunguka yeye ndio anafikiria anaweza kaibeba Mikocheni. Mikocheni kubwa. Kuna Mikocheni A, kuna Mikocheni B, kuna Regent. Hapo kote lazima ukubalike. Ukishakubalika hapo kote unaweza kusema sasa Mikocheni iko nyuma ya mgongo wangu. Ndio kitu ambacho mimi nilifanikiwa kukifanya, Country Boy kafanikiwa kukifanya. Tony Cozin yeye anasema Mikocheni anaibeba, anaibeba vipi Tony Cozin rafiki yangu? Watu hawajahama Mikocheni kwao. Na bado watu wanawakilisha. Wewe Country mpaka sasa hivi ukimsikia kwenye mangoma zake lazima utamsikia anataja 104. 104 ni area code ya Mikocheni. Sio, umeelewa? Mimi mwenyewe pia ndo nilianzisha hiyo area code ya Mikocheni. Mimi ndo nimeiname Mikocheni, area code yake ni 104 na ndo ambayo hii hapa kwenye tattoo ipo. Sio, unaelewa? Unaweza kaiona hapa. Hashtag 104. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Tony Cozin anatakiwa aangalie. Yeye kama kakaribishwa Mikocheni aje tu kwa love na tuangalie namna gani tunaweza tukamsupport, au sio bwana, akapata mashabiki wengine. Kwa sababu yeye maskani yake Tabata, kaja Mikocheni, Mikocheni anatakiwa kuna watu wake, kuna wazawa, kuna watu walikuwa shaitengeneza ile tayari. Asipige kelele nyingi kwa sababu watu fika mbali hawezi kuibeba, watu hawezi kumpa watu blessing kama yeye anawaongelea wazawa wenyewe vibaya. Sio, umeelewa? Country sijui kama kashafanya interview. Country mmeshaongea naye?
Country bado tunaendelea kumtafuta.
Mnaendelea kumtafuta? Sijui atakuja kuongea nini, lakini mimi kama mimi ningemshauri mtu kama Tony Cozin ambaye mimi nimemjua kupitia Country. Huyo huyo alikuwa tu kama chawa tu. Na kuna ngoma kashafanya na Country nadhani, na kuna washikaji zetu wengine pale pale mtaani, wadogo zetu. Kuna dogo moja aitwa Wabale. Wabale mzawa wa Mikocheni. Kafanya ngoma na Tony Cozin, kamshirikisha na Country. Wale ndio watu ambao Tony Cozin anatakiwa wawe na ukaribu, wampe blessings za Mikocheni ili watu hata wazee wa Mikocheni, wale wakina mama, washua, vijana wote wajue kama huyu bwana hata kama anatokea Tabata, lakini sasa hivi Mikocheni mzawa, tumgie tagi lote. Asipige kelele nyingi, yeye haitomfikisha kokote. Mikocheni bado ya Country Boy, Mikocheni bado ya Babu wa Kitaa na watu wengine wazawa wa eneo lile. Kwa hiyo mwaka watu wasikilizie, wapate project zangu, wapate ladha za Babu wa Kitaa aka Kaiser Sosa. Slambwa Setu ndo project ya kwanza ambayo itatoka kwangu mimi binafsi, ukiacha project ya Amina Mchomvu. Slambwa Setu, Setu Slambwa Setu. Slambwa Setu, Setu Slambwa Setu. Nasema umji wa kwetu, kwetu umji wa kwetu. Umji wa kwetu, kwetu umji wa kwetu. Nang'olo aka mpya inaitwa Nang'olo. Nang'olo pia bado ni Kimakonde hicho, maana yake mkubwa. Sasa kwa hizo mimi ni blessing tu ambazo nazipata kutoka kwenye kijiji cha Mikocheni kile kile ambacho yeye mtoto wenu Tony Cozin anataka kusema yeye anaibeba, ataibeba, wa Makonde atamuelewa kule.
Muda ni mchache, mambo ni mengi, bado napindua pindua. Kile tunananda mimi nakuona kama unazingua zingua. Country boy ni mfano wa bomb, yeah, nalipua lipua. Kutoka Dar mpaka Dom, mimi nakisanua sanua.